Asipokuwa na uwezo, unajua mtu wako ndani, nafsi yako isipokuwa na uwezo wa kuichukua hiyo ndoto na kuielewa moja kwa moja, ndoto zako zinakosa nguvu za kutokea kwa maisha yako. Ndio maana wengi tuna ndoto ya utajiri, tuna ndoto ya kwenda Marekani, tuna ndoto ya kwenda Ufaransa, lakini bado tuko hapa Dar, na bado nafikiria kurudia kijijini kwenu, na bado nafikiria kwenda Mbeya, na bado nafikiria kwenda huko vichakani. Sababu gani? Ndoto ulioota nafsi yako ilikosa nguvu ya kuichukua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati wote utakapoota ndoto uwe makini sana kuiangalia na kuitafakari. Ndoto zote si ndoto. Mhubiri anasema ndoto huja kwa wingi wa shughuli na wingi wa maneno. Mshawahi kusoma hiyo andiko? Amen. Ndoto inakuja kwa wingi wa shughuli na wingi wa maneno. Wewe ndio unajibu kama ni kweli au ni uongo wa Mhubiri. Sura 5 ya Mhubiri mstari yake ya 3 nasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Yaani Sulemani alielewa ndoto haitoki kwa Mungu, lakini ndoto inakuja kwa wingi wa shughuli. Acha nitofautishe. Haleluya. Huyu baba ni mchuuzi. Haleluya. Na alikuwa Kariakoo asubuhi na alishinda mchana mzima Kariakoo. Akafika usiku akaota mambo yale yale aliyoyafanya mchana. Hiyo ni ndoto inayokuja kwa wingi wa shughuli. Usisemage hivi, ile maneno nilifanya mchana ndio ile nilikujia kundoto. Haikuwa ndoto, ilikuwa ni wingi wa shughuli. Haleluya. Kuna maneno huyu baba tunaweza ongea naye. Tulikuwa na mteta mama Anastasia, au tulikuwa na mteta Apostle, au tulikuwa na mteta mtu fulani, alafu inafika usiku huyu baba ameanza kuota hiyo hiyo mambo tuliyoongea mchana. Ndio Biblia inasema kwa wingi wa upumbavu na maneno mengi inatokea kwenye ndoto. Hiyo hiyo maneno tuliongea mchana inanipitia kwenye ndoto. Haikupitia kwenye ndoto, ina maana ilibaki akilini, alafu usiku ikakuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ndoto ambayo ukiota imechukua ujumbe moja kwa moja. Wewe na mimi hatujawahi kukaa tunaongea jambo fulani, lakini unaota ndoto unasema nimeota ndoto Nabii Ezekieli, nikaona eko na mke na eko na nyumba yake na watoto wake, na mimi kweli nina mke na watoto wangu. Moja kwa moja hiyo ndoto inabeba ujumbe wa maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto ukiota na ukifasiria mtu ambaye amejua tafsiri atasema, maana katika ndoto kuna mambo matatu. Kuna ndoto ya shetani, ndoto ya Mungu na ndoto yako binafsi, yaani ya akili yako. Ndio inatoka mkusema kwamba ndoto inakuja kwa wingi wa shughuli. Ndoto ya shetani inakuja kwa sababu ya kukutisha. Ndio unaweza kuwa unalala kila siku na unatishwa usiku, ila itokani na Mungu.
Ile imekuja kwa sababu ya kukuogopesha. Hata katika unabii, nabii hawezi kukutabiria na kwambia utakufa, nenda kwa amani ya Bwana. Hawezi. Akikutabiri vile nikikuwa pale, utasema Bwana hujamalizia. Malizia maneno. Amen. Yaani Bwana akikwambia hivi, ulikuwa unapangiwa mauti, lazima Bwana ndiyo yeye, lazima apindue mauti na akupatie uzima. Kwambie tangu sasa hautakufa tena, utaishi. Ikiwa ni magonjwa, tangu sasa nimeondoa magonjwa, nimekupa uzima. Maana uko mbele ya Bwana na neno ambalo ametamka linachukua mamlaka ya kuokoa, ya kuponya na ya kuumba.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikwambia utakufa na asipokupa matumaini katika hilo neno, ni kwamba moja kwa moja hautakufa tu na uchawi, pia utakufa na uoga na mawazo. Maana utakuwa naongea unasema nabii alinitabiria kwamba nitafanya nini? Nitakufa.